Karibuni watazamaji kwa kipindi chetu cha leo cha Msasa wa Lugha. Leo hii ningependa tutalii mada ya utohozi. Utohozi katika Kiswahili ni kuchukua maneno ama neno la lugha ya kigeni na kuliingiza katika lugha hiyo ambayo hapa tunazungumzia Kiswahili. Kuna baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakikanganya wazungumzaji na waandishi. Neno kwa mfano klabu, kwa Kiingereza linaitwa club, linatamkika club. Neno hilo linapotoholewa hadi katika Kiswahili linafaa kuchukua sauti ile ile. Hivi inamaanisha kwamba unapotohoa neno la lugha fulani ni muhimu kuzingatia sauti yake badala ya kuangalia mfumo wa lugha inayokopa sauti neno hilo. Nimetoa mfano kwanza kama club kwa Kiingereza, kwa Kiswahili linafaa kuitwa klabu bali si kilabu. Baadhi yetu tumekuwa tukitumia neno hilo ama tukilitamka kama kilabu, lakini unapoangalia sauti yake katika Kiingereza unakuta kwamba haina hiyo sauti ama vokali ya e. Hapa ninamaanisha kwamba utohozi uzingatie sauti badala ya mfumo wa lugha inayokopa. Maneno kama hayo, kuna mengine kama kando na klabu, tuna maneno mengine kama skuli, treni na mengineo mengi. Wengi wetu tumekuwa tukisumbuka ama tukitatizika katika matumizi ya maneno haya. Nitarejelea tena neno klabu. Tunasema klabu ya Gor Mahia au klabu ya FC Leopards. Zikiwa nyingi tunasema klabu za Gor Mahia kama kunazo nyingi, halafu klabu za FC Leopards. Lakini kwa sababu baadhi yetu tumekuwa tukitumia ki, tukiweka irabu vokali e, tumekuwa tukilazimika kusema kwamba kilabu cha, vilabu vya, ambapo tayari tunapotoka kutokana na jinsi tunavyolitohoa hilo neno. Neno klabu libaki katika ngeli ya e kwa umoja, wingi iwe z. Kwa hivyo klabu hizi zimeshinda mechi zazo. Moja, tunasema klabu hii imeshinda mechi yake. Haiwi klabu hiki, kilabu hiki, haiwi vilabu hivi. Manake hapo tutakuwa tumepotoka kwa kuchukua kuongeza sauti ambayo haikuwepo katika neno asili ambalo ni club, neno la Kiingereza. Kwa hivyo kutokea leo natumai wazungumzaji, waandishi, wanahabari watatambua kwamba neno hilo linapotoholewa linazingatia sauti ya neno asili la Kiingereza ambalo ni club liwe klabu katika Kiswahili. Kwa hivyo inakuwa klabu imeshinda mechi, zikiwa nyingi tunasema klabu zimeshinda mechi. Ndio hivi ilivyo katika maneno kama train, school. Unapotoa neno train kwa Kiswahili inakuwa treni, sio tireni. Ingekuwa kilabu basi neno train lingekuwa tireni. Neno school, skuli lingekuwa sikuli. Kwa hivyo hapa tuzingatie sauti, halafu tutambue kwamba herufi K katika klabu haipeleki neno hilo katika ngeli ya kivi, bali Ni sauti inayosaidia tu kukuonyesha kwamba neno hilo limetoholewa na linachukua ngeli ya izi. Kufikia hapo, mtazamaji, ningependa tukutane tena Ijumaa ijayo ambapo tutatalii mada zingine tofauti. Mimi wako mhariri wa Taifa Leo, Sylvester Mukele.